Hapa dafu vipi haya?
Nilijua tu. Unaona? Nilijua tu. Kwa tego nililotega humu, mimi nilijua tu. Lazima mtu atanaswa.
Eh?
Wewe unafikiri wewe kitu cha mtu kaenda kuchukua tu nazo kazikuti pale. Hivi sokoni unaweza ukazichukua nazo ukazichukua tu hivi. Sitaonekana mwizi.
Eh, kweli mimi.
Ndio maana sisi tunaweka mazindiko humu.
Mimi kweli mwizi.
Hii ndio linaitwa zindiko la mkulu. Sasa wewe unachukua hizi nazi unataka kupeleka wapi?
Ah.
Na mimi nimetega zindiko.
Kwako basi napajua pale kwako. Kwako napajua.
Sasa unasemaje? Nikuache msukuli humu humu kwenye shamba langu ufanye kazi zangu watu wasikuone miaka yote, nenda rudi uzeeke unakuwa hivi hivi, au nipeleke nazi zangu nyumbani?
Du. Babu, kwa shughuli nilokuwa nayo tangu muda huo, kama kuondoka hapa sasa ningekuwa nishafika Yombo au Gongo la Mboto au Vigwaza. Lakini kwa shughuli nilobaki nayo.
Sasa unaona ulivyosimama hivi? Unaona ulivyosimama hivi?
Eh.
Ili nikuopoe hapa lazima nikushike makalio.
Acha ubwege bwana.
Eh?
Acha mambo hayo bwana.
Sasa uache ambayo unafanya masiala katika tiba.
Acha mambo hayo bwana. Acha mambo hayo kabisa.
Mimi nataka nikutibie. Sasa una ujanja gani hapo jinsi ulivyosimama hivi? Sina kushika dim light tu.
Acha bwana mambo hayo.
Eh? Sasa nikutoe katika njia gani? Dawa iliyopo ndio hiyo.
Tafuta njia nyingine. Mimi sije mimi wewe. Hey. Mimi wewe. Hey.
Yaani unakuwa mbishi tu na unaleta ubishi wakati nimekukuta kwenye shamba langu. Jasho linakutoka. Hiyo dawa ulioshika ni kalambe mchemshi. Nipeleke.
Napeleka wapi?
Tena nyumbani.
Sikimbii bwana, sasa mbona ni barabara hivyo? Kwani mimi nitakimbia?
Wewe ujanja wako unafikiri wapi hapa? Humu ndani ukiwa kwenye shamba huwezi kuona ujanja wote, labda utoke tu hapa. Lakini humu ndani shamba langu na zinjiko mfanye chochote. Mpaka mimi nikupolisi kuna dawa nyingine kwa mshamba.
Nakubali. Kwani
Tena nipelekee nazi nyumbani.
sawa.
Maana leo kuna ubwabwa kuna na maharage sasa mafuta. Twende.
Leo tunaenda, kwani nimesimama baba? Si tunaenda. Kwani nimekwambia nasimama mimi?
Wewe unafikiri minazi hii imeota yenyewe? Umeweza kuona minazi unaota siku moja?
Hamna.
Twende.
Mzee huko si ndo barabarani lakini tupo tu.
Eh?
Sasa mapitano kiume tu mzee wangu
Bwana nakwambia nenda twende, hizo zinafanyika kimila.
tumewezaje kiume? Mimi kama naweza nikakupa hata hela.
Unajua usinisumbue mimi na mambo ya tego. Haya ni masuala ya tego. Lazima uwe na adabu.
Sawa. Sawa.
Wewe huwezi kuingia shambani kwa mtu ukakata mazao yake kama hivi. Hii tabia wapi? Tabia wapi?
Mzee wangu, ndio maana nikakwambia mimi hapa sehemu hii uliponileta sasa hivi nimekumbuka. Yaani kama hilo tego lako limeteguka. Ndio maana nakwambia sehemu hii kuna hela yangu mimi nilificha. Ni bora tu nitoe hela angalau nikikupa hata milioni 6 inatosha, hata 50,000.
Wewe nilikwambia hivi, nikuache shambani mwangu baki kuwa msukule wa shamba au upeleke nazi zangu nyumbani. Sasa huku unanipitisha wapi?
Si ndio nimekwambia kuna sehemu.
Twende nyumbani upeleke nazi.
Ngoja nikupe hela basi.
Hela.
Ngoja nikupe hela.
Unataka hela.
Kuna sehemu yangu
Hapo ndio itakuwa tumesuluhisha vizuri. Hapo sasa weka chini nazi.
nishikie basi. Na kama cha 10 hivi nimekihifadhi.
Ah.
Sehemu hii, yaani wewe mwenyewe ndio umenichezesha kunileta njia hizi.
Angalia hela hiyo, watu wasije wakachukua hapa hela.
Au sio?
Angalia hela hiyo.
Nasema.
Penda mambo kama haya. Nyinyi vijana wa kisasa nyinyi mnapenda kuyaleta mambo ya kimila ya kisasa. Sasa hapo unanifundisha mimi vibaya. Hela na tego.
Si ndio maana akasema wewe mzee wa bushi, wewe mzee wa bushi hutakiwi kwenda kibushibushi. Wewe unataka uende kibaharia baharia, kibichiboi bichiboi.
Hebu panga.
Tulia. Nyinyi wa kibushibushi? Nyinyi hamtakiwi kupelekwa kibushibushi, nyinyi mnatakiwa mpelekwe kibaharia baharia.
Kwa hiyo unataka kunifanya nini?
Ngoja kwanza. Wewe wakati tuko shambani kwako kule tuliniambia kwamba umenitega mimi siwezi kutoka shambani kwako.
Eh.
Sasa kama ulinitega kimila, mimi nakutega kitamaduni zaidi. Mia na
Nini wewe?
Nyie wazee nyinyi bila kupelekwa kiserasera mwendi. Wewe unanitega mimi shambani?
Bwana mdogo, lakini mimi si nimekutegua.
Umenitegua vipi mpaka mimi mwenyewe bangi bangi zangu ndio zimenitegua kuhakikisha kwamba niko ulayani. Wewe umenibeba tangu kule mimi sijui njia. Shambani kwako unazunguka mchana kutwa.
Mwongo. Hata mimi nililizia.
Sasa sikiza bwana. Nisikize vizuri.
Ndio.
Chagua vitu hivi viwili. Weka kwanza hizo nani.
Yaani mimi hapata sielewi yani.
Ndio utaelewa tu. Sasa chagua vitu viwili.
Ndio.
Uniachie haya madafu. Sawa? Ama la. Yaani nikupangue pangue, nikutengeneze kaoshi, nikutengeneze supu, nikupangue pangue jinsi ninavyojua mimi.
Ah.
Kwanza nianze na kiungo adimu.
Ah, wewe nenda naye tu haya matatu. Hamna shaka ya manazi, wewe nenda naye tu.
Sawa.
Wewe chukua nenda naye.
Sasa sikia. Njia ulokuja nayo si unajua? Ruka kichwa chua rudi na huko.
Ah.
Ulipokuja napo. Elekea kule shambani kwako.
Au kutokea huko.
Kwenye ile tego lako.
Ah, kule kuna kule nishategua baba.
Nenda kajitega. Anzia hapo.
Kule nishategua.
Anzia kichwa chua elekea kule bwana.
Ah.
Twende. Twende. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Oya. Au basi kimbia basi. Kama vipi kimbia?
Ah.
Kimbia.
Baba. Afu wewe
Nini?
utaona tego tena.
Ah, wapi? Tego kwa mjanja.
Tapeli.
Tego kwa mjanja. Wege kweli.
Nazi. Nazi nilikuwa nazipenda.
Tena ndevu zako na milioni kitu.
Nini njoka?
Jinga.
Nilikuwa nazipenda kweli zena zikachukua. Na nakunywa nini? Selengo Comedy. Selengo Comedy hujazimwa mwamwamwa. Ukisubscribe naye anaisho. What is this jamani, nani achukua mbalo? Usisahau kusubscribe Selengo Comedy.